Kila nikipeleka ananiambia sio huko, kila nikipeleka ananiambia sio huko.
Ah, wewe nawe ulikuwa unajikosesha makusudi.
Ah, si barabara yani.
Aha, kumbe ni barabara eh.
Gari nalipeleka, kila nikipeleka anasema sio huko.
Nikajua ni mtu unajikosesha makusudi.
Jamani, samanini.
Sasa ndo maana
Samanini jamani, nawaingilia kidogo.
Ah.
hujatuingilia, yaani wewe umevamia
Nimeingilia mazungumzo.
Lugha nzuri hiyo ndio.
sio kutuingilia.
Sisi ni Watanzania, si ndio?
Ndio.
Sawa.
Kuna mwenzetu ana shida. Sawa? Sio mimi.
Sawa.
Ndio.
Ana shida hapa ni mjini, ni Dar es Salaam, lakini mtu anapokuwa na shida na sisi ni binadamu, hatuna budi kumsaidia.
Kumsaidia inapobidi.
Ongea shida gani?
Umeelewa? Kuna ndugu yetu mmoja simfahamu, lakini hana pa kulala.
Sio
Ah, sasa utakuja uibiwe.
Ujinga nini wewe?
Yaani Dar es Salaam ya leo unakuta mtu ana shida eti pa kulala kweli?
Hivi nani anakosa nani utaka sasa hivi amke asubuhi ajikute kalala
Kuna mtu ana pa kulala Dar es Salaam hii?
Ndio nasema
chini, hamna kitu ndani.
Bwana utakuja uibiwe.
ukimwangalia tu, ukimwangalia.
Bwana tulete mada zenye kueleweka, sio mtu.
Nilikuwa naomba mnamstiri usiku huu, ni
Nani?
Bwana.
mgeni hapa Dar es Salaam.
Kwa nini wewe usimstiri?
Mstiri wewe kama una raha, mstiri wewe.
Kwa nini wewe usimstiri?
Ndo ningekuwa na uwezo wa kumstiri, ningekuwa ndo nasema ningekuwa nishamstiri.
Wewe si Msamaria?
Hebu acha bwana, hebu acha mambo yako yani. Watu nani?
Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba hilo kama linawezekana.
Bwana, hebu acha bwana, unani utapeli bwana.
Wewe unamwomba nani? Hebu kwenda zako.
Watu
Hebu kwenda bwana.
Basi labda nimlete mumuone.
tumekaa tunaongea hebu bwana, hebu tuondolee bararako hapa.
Jibu ni hapana, hata ukimleta jibu ni hapana.
Usiku huu karare na mtu hujui ametokea wapi, akikufia ndani.
Basi mimi nilikuwa naomba nisikize, naomba nimlete ili kama hamtamsaidia tujue.
Aje tumwambie ajichakarikie mwenyewe ajue pa kulala.
Tena na mchana hapa live namwangalia hivi makavu. Hautakiwi, jikaze, wewe ni wa kiume.
Kiwi katafute pa kulala.
Hey.
Mtu unakuja tete hana pa kulala. Ulifikaje ida?
Jamani,
Yaani ulikuwaje mpaka muda huu wewe ukawepo nani uko kwenye ida nani vipi?
mkubwa, samani. Ndo nilikuwa nasemaje? Sawa. Huyu ndo mtu ambaye niliwaambia anahitaji msaada wa
Taji msaa sawa ndio.
Ndo huyu.
kupumzika.
Sawa ndio.
Kwa hiyo samani, naomba ukae kidogo nijaribu kuongea nao
Yaani
Anataka
ili wasije
sisi
kustilika kidogo.
ndio mwambia kwamba sisi ni binadamu.
Aha. Sawa bwana. Ndio kana shida.
Ndo nasemaje?
Tumeumbwa na udongo huu.
Mmoja nimeona
God have
Kwa hiyo mimi sawa, kwa huruma niliyoumbwa nayo sawa, naomba mimi nimchukue huyu binti nikamhifadhi nyumbani.
kana shida.
Acha alale chumbani, mimi nilale sebuleni. Acha ning'atwe na mbu kwa leo tu.
No, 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 no. Wewe umeshakuwa na hofu. Chochote kitachotokea utamlaumu yule binti. Acha mimi nitende wema, niende zangu.
Sawa sawa.
Sisubiri malipo. Mimi atalala pale kwangu, nitalala na mlinda mpaka asubuhi. It's okay. Acha nipoteze.
Wewe ulimkataa kwa herufi, ndio maana huyu alimkataa kwa
Sasa ndo nataka kujua ni nani anaweza kumsaidia.
Mimi nimesemaje?
herufi kubwa mwanzoni, kama unakumbuka vizuri. Alisema hatakiwi.
Anakumbuka ulikataa ukasema Dar es Salaam hii.
Sasa ndo maana mimi nikasemaje, sisi ni binadamu.
Ndio tunasema ubinadamu tunao.
Mtu anapokuwa anahitaji msaada.
Kamwi.